KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Bana, mambo vipi mdau wa michezo popote ulipo? Karibu kwenye show nambari 1 mashabiki Kentucky USA na Afrika Mashariki kiujumla. Profesa Ken nipo mbele zako nikihakikisha burudani na kufikia kwa muda mwafaka na muda unaokustahili. Sije kupoa mpaka baadaye sana. Hii ni SPORT ZONE. Karibu tu enjoy pamoja, karibu tuchambue soka kwa pamoja. Yote yaliyojiri kwenye ulimwengu wa burudani yako hapa siku ya leo. Usipange kutoka, kaa hapo hapo. Tunaangazia maisha huku tukiandika kesho yako. Brother, karibu.
Yes, nishakaribia.
Ya, maendeleo vipi?
Tunashukuru Mungu bado wazima.
Mambo yako sawa?
Yes.
Ya, bana, kumkata kofa mtumwa, tunaanza nyumbani. Yapo mengi yaliyojiri kwenye ulimwengu wa burudani hapa nyumbani. CHAN JRS Cup imetamatika awamu ya pili hapa nyumbani, lakini kuna mengi ya kina Dragon Mouse kunyang'anya pointi na timu zingine kadha wa kadha, lakini pia kesi ya Alliance de Force pia haijawa na utashi mkubwa sana uhalisia wa kesi hiyo. Lakini tukienda kimataifa, kuna CHAN ya kimataifa kule ya Morocco 3 ya Madagascar kupiga final leo kwenye uwanja wa Moi Kasarani pale nchini Kenya, Nairobi. Itakuwa ni final ya aina yake, lakini jana kulikuwa na kutafuta mshindi wa tatu na wa nne, huku Senegal akibuka kwa mikwaju ya penalty mbele ya timu nguli kabisa. Mimi ni Filsoni, karibu tu enjoy kwa pamoja. Niko na brother Ruben. Karibu tena.
Yes, nishakaribia.
Tuanze na nyumbani. JRS awamu ya pili imetamatika. Ilikuwa ina gani kwa upande wako?
Kwanza ligi hii bwana ni ligi ambayo ina msisimuko mdogo sana. Ina maana haina mshamsha.
Okay. Yeah.
Kwamba ni kama vile ligi kama timu zinakuja zinasusia mechi. So kwamba tukilinganisha na ligi ya watoto wadogo na hizi zingine ambazo zimeisha hapa za KASACO, msisimuko ulikuwa mwingi sana tofauti na tunaoshuhudia saa hizi kwenye ligi hii ya JRS Cup.
Yeah. Tutazamie kwa undani zaidi mchezo wa Alama Uzo dhidi ya Baraka Mosa. Nahisi kilichosababisha kwa kunyang'anywa pointi katika mchezo huo ni kwa sababu vurugu ya mashabiki kwa mashabiki wamechuana nje ya uwanja, pointi zikaenda kwa timu pinzani. Hivi ni haki kweli Mauzo kunyang'anywa pointi walizozipambania kwa dakika 90 kisa mashabiki?
Kwanza tu ni laumu kwanza waliotunga sheria hii, kwa sababu kwamba sheria ambazo tunazozitumia hapa zipo chini ya viwango, ziko kweli loko, si za kimataifa na zinaendana pia na mazingira tunayoishi, lakini hazipo vizuri kwa sababu kwamba vurugu ya mashabiki haiwezi kamwe ikasababisha timu kupoteza mchezo.
Okay. Yeah. Okay. Yeah.
Lakini sheria hiyo ipo kwa sababu walikubaliana, lakini ningeomba kwanza wafanye marekebisho ya katiba kwa sababu katiba yetu bwana ina mapungufu mengi. Mpaka sasa hivi tukiulizia kwamba mwenyekiti wa shirikisho akifanya kosa anaadhibiwa na nani? Hilo alipo. Ina maana hukumu zote zinaelekea kwenye matimu na kwenye mashabiki. Lakini mwamuzi akifanya kosa anaadhibiwa na nani? Kwa sababu kwamba mwamuzi akifanya kosa kuna kitabu pale kinaandikwa barème de sanction kwa lugha ya Kimombo, ndio inamwadhibu mwamuzi. Lakini hapa kwetu haifanyi kazi.
Okay.
Tunashuhudia mwamuzi akihukumiwa saa hizi, ligi ijayo tunamuona yuko kati na hilo. Lakini timu ikifanya kosa wanaiadhibu kwa kishindo. So kwamba tunaona kwamba katiba tulionayo ina mapungufu mengi, na tungependekeza kwa uongozi mpya ili wawe vizuri, wangebadili kwanza katiba, watafute wataalamu wa utunzi wa katiba ili kwamba waitengeneze, kwa sababu wale waliotunga katiba walitegemea wao ndo watakuwa pale, lakini imeshindikana.
Okay. Imeshindikana mpaka sasa.
So mpaka sasa hivi ndo maana tunaona katiba inaegemea upande. Ina maana inahasiri sana mashabiki, inahasiri timu. Lakini kwa upande wa uongozi wa shirikisho hamna yeyote yule ambaye katiba inasema kwamba akifanya kosa anaadhibiwaje.
Okay. Hivi baraza la nidhamu lililopita ile ambayo sasa utofauti uko wapi hasa?
Hamna tofauti. Kwanza hili hapa ndo limekuja vibaya kwa sababu hawajamaliza ligi, lakini maamuzi ambayo anayatoa yanakuwa hayapo sahihi, kwa sababu kwamba tukiangalia mechi ya Alliance mpaka saa hizi Alliance aliibuka na ushindi dhidi ya R1.
Okay.
Wakatoa maamuzi kwamba wamechezesha mchezaji ambaye hajamaliza kifungo.
Yeah.
Na huku tukicheki kwamba kuna timu ambazo zimefungiwa lakini zipo kwenye ligi.
Upo kwenye ligi.
Na mwenyekiti katoa kauli kwamba tume msamaha wa rais kwenye vilabu.
Rais akipita lazima wasamee wafungwa.
Na yes, akawa amesamea wachezaji nini na nini.
Sasa tunakuja kujikuta kwamba timu ya Alliance ikawa imepoteza mchezo kwa baraza la nidhamu, lakini ilibidi wakate rufaa na yenyewe kwenye Afren wakasema kichapo ni kile kile.
Baraza la nidhamu.
Mpaka saizi lalamishi lao lipo bodi. Mpaka saizi Gisport hawana watakayecheza na nani kati ya R1 pamoja na timu ya Alliance de Force.
Alliance the Force.
Hivi tunasubiria bodi wafanye ya kwao na wenyewe.
Okay.
Lakini pia kuna hili lingine sakata la mauzo ambalo ulipigwa mwingi kule kwenye kwa Baba Juma ala mauzo pamoja na Baraka Mosa. Ni kweli kwamba barua imetoka hapo jana ile, kama sijakosea sana, imesema kwamba shabiki wa mauzo ndo walisababisha mchezo kuvurugika uwanjani. Huo ni uongo.
Okay.
Uongo usiopingika, kwa sababu kwamba tukiangalia hata kwenye video ni kelele zimetokea pale kipindi mauzo Baraka Mosa walivyopiga mnduki pale, lakini ikawa imempata mchezaji sijui maeneo gani yale, wakadai kwamba ni penalty. Tukiangalia hata kwenye video pale utakuta kwamba mashabiki wa Baraka Mosa ndo waliingia uwanjani kuanza kushambulia baadhi ya watu, mpaka refa kadai kwamba usalama wake si mzuri, lakini alilazimishwa kuingia tena uwanjani.
Sifuri.
Lakini ni wazi zaidi kwamba mashabiki wa Baraka Mosa ndo walianzisha furugu na pale ndo chanzo kikuu cha furugu. Lakini imekuja maamuzi kwamba mauzo ndo wameanzisha vurugu ambalo limekuja katika hatua ya pili sasa, ndo hilo la mauzo.
Yeah. Ndio ya mauzo.
Kwa maana walioanza Baraka Mosa akafuatia mauzo. Kama vile mauzo kwa tafsiri ya haraka haraka kwamba alikuwa anajilinda, kwa sababu kwamba mtu ukishambuliwa lazima ufanye nini?
Yeah.
Ujilinde. Kwa sababu mchezo ule bwana, tumeshuhudia kulikuwepo vitu vya kutisha uwanjani. Kulikuwa watu ambao wana marungu, chupa zile, ambao walikuwa na cheni zile za pikipiki, wengine wameonekana wana machupa yale ya bia uwanjani na waliitumia kwa kuweza kunyoshana mawe, ndio usiseme.
Okay. Yeah. Kuweza kupigana. Yeah. Mimi kwa nini wasingechukua sheria nyingine ambayo inaweza ikatumika na kuzilinda timu hizo, lakini wapigwe tu faini ili mambo mengine maendelee na kuliko kunyang'anya pointi tatu zote muhimu?
Kwamba kwa tafsiri yao kama wanavyosema kwamba kunyang'anywa pointi ni kwamba ni kuweka timu iwe na nidhamu iweze kudhibiti mashabiki wao. Ni kitu ambacho hapa kambini kudhibiti mashabiki ni vigumu, kwa sababu kwamba kwanza hawajulikani na timu walio wengi, kwa sababu hakuna timu ambayo ina kadi za mashabiki, ni chache mno.
Okay.
Kwa maana kuna kipindi cha nyuma tuliona kadi ya watu wa mauzo, tukaona kadi ya Sedei.
Pia SZA, okay.
Sasa kwenye mechi hazionekani, ina maana ni kadi za mfukoni kama za changizo vile.
Ivionekane, yeah.
So kwamba na hiyo ndo inaleta kelele, ina maana watu hawajulikani ukatoka wapi, na ndo maana sheria hii ingetolewa, ingefanywa marekebisho kwamba timu itakayosababisha mchezo kuvurugika, cha kwanza shabiki anatakiwa afahamike ni wa timu ipi, na matokeo uwanjani yanabaki yale yale, afu timu inatozwa faini kama ilivyofanyiwa Kenya.
Za mfuko. Yeah. Yale yale. Inakula fine. Yes.
Kenya walitozwa faini mechi mbili.
Yeah, walimtusi refa hadharani.
Yes.
Waliachia matusi hadharani kwa refa.
Mashabiki walifanya ya kwao, timu ikatozwa faini na.
Yeah. I think huo ndo uhalisia, huo ndo uhalisia. Mashabiki wakifanya fujo inayoadhibiwa ni timu, lakini sio kuadhibiwa kwa kunyang'anywa pointi tatu. Dakika 90 nyingi sana uwanjani. Ni nyingi sana, maandalizi yalikuwa ni mengi sana kwa dakika 90 hizo, lakini kiajabu unanyang'anywa pointi kwa sababu ya shabiki yako. Hiyo sheria kibinafsi sijaipongeza, japokuwa inatumika hapa na inaendelea kutumika mpaka sasa. Kwa hiyo shirikisho ingetakiwa kutulia chini na waangalie utaratibu wa kugeuza sheria baadhi baadhi, hasa shirikisho hili ambalo ni jipya. Wageuze sheria ambazo ni baadhi ambazo zinaweza zikalinda timu zetu ili mambo yakae sawa kwa upande wetu. Amini bodi hii ambayo inaendesha ligi kwa muda huu na iliyopita, wewe unaona utofauti uko wapi?
Sijaona utofauti kwa sababu kwamba kila ambacho timu zilikwenda kulalamikia kwamba kunapita sitofahamu kwa swala mzima la utafsiri na usimamizi wa sheria bado lipo, afu tena limekuja tena kwa kasi, afadhali ya jana kuliko ya leo, kwa sababu ya leo ndo yanaumiza zaidi, kwa sababu kwamba kuna vitu vinapitika afu vinafumbiwa macho, na wengine wakifanya kosa yanafuatiliwa kwa kasi na yanaadhibiwa chap chap.
Bado lipo. Okay. Yeah. Tafumba macho, yeah. Chap chap sana.
Okay, tugeukie huko kimataifa ambapo kuna mchezo uliopigwa jana wa CHAN huko Sudani wakiwa kwenye uwanja wa Mandela kule Uganda na Senegal, mchezo kutafuta mshindi wa tatu na wa nne. Mechi hiyo jana bana ilikuwa mechi ya kusisimua, ilienda 1-1 dakika 90, magoli yote ya kichwa, lakini mikwaju ya penalty Senegal akasonga mbele. Ameweka historia nzuri sana. Senegal ndio bingwa mtetezi wa kombe hili, lakini inayofuata hii amekuwa mshindi wa tatu. Ni historia nzuri sana hapa Afrika. Wao Senegal unamuona wapi?
Senegal bwana, toka awali huwa ni timu nzuri, kwa sababu kwamba tukiangalia enzi za nyuma zile za kina El Hadji Diouf, ilikuwa ni timu pekee ambayo ilifika nafasi nzuri kombe la dunia, tukimshuhudia El Hadji Diouf pale, wakina Kamara wakifanya mambo mazuri miaka ya zamani sana.
Okay. Na dunia. Yeah. Yeah, miaka ya zamani sana, sio ya watoto 2000
Mpaka saa hizi ile historia haijawahi kutoka kwenye machozi au kwenye macho mioyo ya watoto wa Afrika, Afrika mzima kiujumla, kwa sababu alitutoa mbali kipindi kile.
ya watu wa Senegal. Yeah. Okay. Yeah.
Na mpaka saa hizi timu hiyo bwana, vitoto ambao vimebaki wanaendelea kufanya vitu vizuri. Walichukua kombe ya CHAN, pia wamefika nafasi ya mshindi kuchukua mshindi wa tatu.
Mshindi wa tatu.
Ni kazi nzuri ambayo wameifanya, wanatakiwa kupewa pongezi yao na waendelee kufocus ili miaka ijayo wachukue taji tena.
Yeah. Yeah. Mimi leo kuna mchezo mwingine mmoja ambao ndio final kuhitimisha ligi hii ya CHAN ambapo Morocco atakuwa na Madagascar. Morocco ni bingwa mara pili, alichukua mfululizo. Aliyemnyang'anya kijiti alikuwa ni Senegal, lakini ni zaidi nyuma ya Senegal ni mbili zake mfululizo amechukua yeye. Leo final inapigwa kwenye uwanja wa Moi Kasarani pale nchini Kenya. Wewe unahisi utakuwa mchezo aina gani? Madagascar ambaye hana rekodi kabisa kwenye ligi hii, lakini Morocco ana rekodi kubwa kwenye ligi hii.
Bwana, fainali bwana haijawahi kuwa ndogo.
Okay.
Fainali ni fainali.
Yeah.
Na fainali jinsi wamekutana fainali, na maana wote wamefocus vizuri kule walipotoka.
Yes.
Sio kwamba zimekutana timu ambazo msimu huu zina nguvu kushinda timu zingine ambazo zimebaki nyuma.
Yes.
Tukiangalia kwetu sisi DRC tulibakia ndani ya makundi.
Yeah.
Akachomoka Morocco na hivi ametinga fainali.
Morocco na Kenya wametinga finali.
Tukiangalia Madagascar naye bwana mpaka saa hizi katinga fainali.
Katika finali ipo nguvu ya yuko fresh.
Na maana yupo nguvu. Kwa kwamba zimekutana Simba mbili.
Okay.
Lakini licha ya kukutana Simba mbili lazima tuangalie Simba yupi ambaye atamngata mwenzake vizuri.
Tawika mbele ya mwezi.
Tukiangalia rekodi ya soka Morocco wako vizuri kirekodi dhidi ya Madagascar, kwa sababu kwamba ni wababe katika kombe hili na pia ni wazoefu.
Yes. Yeah. Yazoefu Yasini mara ya tatu.
Na labda tu tuseme kwamba uzoefu unaweza ukawalipa sana Morocco, kwa sababu kwamba ni watu ambao wanashiriki mashindano kwanza yale magumu magumu na wanafanya vizuri kote wanapokwenda.
Wewe karakta yako unampa nani?
Kibinafsi navyoona Morocco hapo vizuri dhidi ya Madagascar.
Tangaza karakta basi.
Hapa asipigi kona.
Eti
Yaani hapa asipigi kona, yani karata ipo Morocco.
Morocco huendi mbali sana.
Yes.
Okay, huo ndo uhalisia wa michuano ya CHAN baada ya kuna heka heka nyingi sana, lakini inaenda kutamatika siku ya leo kwenye uwanja wa Kenya Moi Kasarani pale. Lakini ligi ya mabingwa tayari ishapigwa draw. Ligi ya mabingwa ishapigwa draw, lakini kuna mechi tutazungumza karibia mechi mbili za tatu kule.
Yes.
Kuna mechi ya PSG na Barcelona. Kuna mechi ya Liverpool na Real Madrid. Kuna mechi ya PSG na Bayern Munich. Hizi mechi tatu. PSG na Barcelona ni mechi kubwa sana ambayo ilikwepeshwa na Inter Milan. Ilikuwa maybe Barcelona ingemtoa Inter Milan wangekutana final na Barcelona na PSG. Sasa hizo wamekutana kwenye hatua ya kwanza ya Champions League. Unahisi itakuwa mchezo na gani kwa upande wako?
Bwana, kwanza wote mpaka saa hizi wana hamu ya Champions League.
Okay.
Na bado ni mwanzo, kila mtu ana kikosi kipya.
Kikosi kipya kabisa.
Kuna marekebisho ambayo yamefanyika kwenye kila timu, kwa hiyo na wamekutana, kila mtu bado hajapima kikosi chake. Kwa kwamba kikosi ambacho kitakachocheza kwenye mechi hii ndo kikosi kitakuwa cha kwanza, kwa sababu kwamba ni mechi nguli
Yes. Ndio cha kwanza. Okay.
ambazo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu na wamekutana, kwa kwamba wote tu tuwape pongezi kwanza kwa kukutana.
Huku yuko Doué, huku yuko Lamine Yamal.
Yes.
Karakta yako.
Hapo sina karate ya moja kwa moja.
Aya, Luis Enrique na Hansi Flick. Luis Enrique na timu yake ya zamani.
Kwa sababu kwamba ni mechi ambayo haiwezi ikatoa matokeo ya haraka haraka.
Okay. Lakini kiuhalisia PSG na kikosi kaka.
Labda
Si haba.
Yes, kila mtu ana kikosi kizuri.
Okay.
Na tuseme kwamba mechi za Ulaya bwana, mara nyingi sana wanaenda kirikodi, zinawalipa kwa asilimia nyingi.
Amini kirekodi Barcelona yuko juu.
So kwamba rekodi bwana kwenye mechi za Ulaya bwana inalipa, si kama hapa kwetu.
Okay. Inalipa. Tuangazie mechi ya Liverpool na Madrid. Liverpool ndio timu pekee ambayo imevunja kibubu na kusajili wachezaji kwa bei kubwa sana. Kuna Wirtz aliyetoka Leverkusen wamevunja kibubu kumchukua. Wachezaji wengine kadha wa kadha wametoa wengine wachezaji ambao ni wazuri pia. Nunez ameenda Al Nassr, alienda Al Hilal kule. Lakini wamekutana na Real Madrid ambaye hayuko sawa sana katika misimu hii miwili. Madrid hajakaa sawa katika misimu hii. Unahisi itakuwa mchezo aina gani kwa upande wako?
Mechi bwana, kwanza timu za Uingereza bwana ikipambana na timu ya Hispania, Uingereza bwana wana focus sana, hasa Liverpool na Chelsea ndio timu pekee ambazo huwa zinasumbua sana timu za, yes.
Spanish. Okay. Chelsea amekutana tena na Barcelona.
Naamini kwamba timu za Hispania zinasumbuliwa sana na timu mbili za Uingereza ambao ni Chelsea pamoja na Liverpool.
Okay. Liverpool.
Lakini wengine wote bwana wakina Manchester nini waga ni bei rahisi sana kwa yes.
Aisee, Manu amekula kichapo na timu ya daraja la 4 kaka. Daraja la 4.
Huwa ni rahisi sana wao kupoteza.
Yeah.
So kwamba Liverpool bwana wapo vizuri dhidi ya Real Madrid kwa kikosi, na hata tukiangalia michezo yao tunakuta Real Madrid bwana mbele ya Liverpool, I say majogoo wanawika sana.
Liverpool. Majogoo wekundu. Kazi wanayo.
Kwa sababu kwamba ni kazi ambayo kocha anatakiwa focus sana, kocha wa Real Madrid, kwa sababu kwamba yes, kwa sababu kwamba ile ni timu kongwe ya wazee kipindi kile.
Xabi Alonso. Yeah. Lakini mpaka sasa Xabi Alonso hajapata kikosi cha kwanza cha mastreka kule mbele. Kule kuna wachezaji wengi na nini kama anajaribu jaribu vile. Kuna huu Goes Rodrigo, kuna Vinicius Junior, kuna huu nani, kuna Kylian Mbappe na wengine na wengine, lakini hajapata kikosi cha kwanza mpaka sasa. Unahisi ni muda mchache aliopewa wa timu ile kuiongoza au ni vile tu mazoea na wachezaji wake yamekuwa madogo sana?
Kwanza amekutana na wachezaji wazuri, na katika wale wachezaji wazuri ndo anaangalia nani awe wa kwanza na nani awe wa pili.
Okay. Yeah.
Pia inachangia pia muda alioingia kwenye kikosi, amekuja muda mfupi na mechi zikaanza hivi, yani inampa muda mgumu sana wa kupima kikosi.
Ameingia na mechi zikaanza.
Na tatu, akupata nafasi ya kuwafanyisha mazoezi ya kutosha
Yeah, amepewa mazoezi madogo sana kwa sababu alivyoingia na sasa alikuwa kama na wiki mbili sijui wiki moja, wakaenda kwenye ligi ya World Cup kule nchini Marekani.
madogo sana na kuingia kwenye ligi, tena ligi ngumu. Yes. Kwa ina maana hana maandalizi ya kuandaa kikosi.
Na maandalizi ya kutosha na kikosi chake. Okay. Na hisi huo ndo uhalisia wa michezo za weekend zilizotokea na uhalisia wa Sport Zone siku ya leo. Mimi ni Filson Munas, ile Professor Amos, niko na Brother Ruben. Tumehitimisha kibabe sana kwenye Sport Zone. Hoya, tukutane kwenye michezo mingine ijayo, nitakuwepo hapo. Asante.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.